Jambo mpenzi wangu wa lugha ya Kiswahili, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa vitabu vya kiada. Jina langu ni Mwalimu Kababa. Siku ya leo ningependa kukutanguliza kwa riwaya ambayo tutaweza kuichambua, ambayo ni riwaya ya Nguu za Jadi. Riwaya hii imeandikwa na mwandishi mashuhuri Profesa Clara Momanyi. Leo ningependa kukuelekeza ama kukuongoza moja kwa moja katika kuangazia dhamira au lengo kuu la mwandishi wa riwaya hii. Kwa nini Profesa Clara Momanyi akaandika riwaya ya Nguu za Jadi? Basi msikilizaji, bila kupoteza muda, hebu tuanze moja kwa moja kwa kueleza dhamira ni nini. Dhamira ni lengo au sababu ya kufanya jambo. Katika muktadha wa fasihi andishi, dhamira ni sababu inayomsukuma mwandishi kuandika kazi ya fasihi. Mwandishi alikuwa na malengo yapi? Profesa Clara Momanyi alikuwa na malengo yafuatayo alipokuwa akiandika riwaya yake. Lengo la kwanza ilikuwa ni kukosoa viongozi wabaya waliojaa kiburi, ukabila, ubinafsi na ukatili kama mhusika Lesulia. Dhamira ya pili au lengo la pili ni kushajiisha wanajamii kuungana ili kujenga jamii mpya kwa kupindua viongozi wasiofaa. Haya yanaonekana kupitia juhudi za wahusika kama Mangwasha, Lombo, Lonare, Mashauri, Mwamba na Ngoswe. Lengo la tatu lilikuwa ni kuonyesha kwamba wema hushinda ubaya na angalabu uovu huwa na mwisho. Anguko la watu kama Sagilu, Bwashu, Sihaba, Lesulia na Nanzia ni ithibati tosha katika riwaya. Lengo la nne la mwandishi kuandika riwaya ya Nguu za Jadi ni kuwahusia binadamu umuhimu wa kusamehe. Lonare anaamua kuwasamehe waliomdhulumu. Lengo la tano, msikilizaji, lilikuwa kuipa jamii ya matumaini kwamba takribani kila tatizo linalomkumba mwanadamu lina utatuzi. Raia wa Matuo wanatumia njia mbalimbali kukabiliana na matatizo yao, kukiwemo tatizo la ukabila. Wanachagua kiongozi mpya, Lonare, ambaye anaahidi kuondoa tatizo hili. Lengo la sita ni kutuhusia umuhimu wa kutumia busara katika kukabiliana na matatizo yetu bila kufungwa na mikatale ya kijamii. Mangwasha anatambua mila kandamizi na kuzipuuza. Lonare anatumia busara kukwepa mitego mingi anayowekewa na maadui zake. Lengo la saba, mwandishi alikusudia kuonyesha mchango wa kila mtu katika kuiendeleza jamii yake bila kujali misingi ya kikabila, kitabaka au kijinsia. Wahusika wenye usuli tofauti wanashirikiana katika kujenga jamii mpya yenye matumaini. Hao ni kama Mbaji ambaye ni Mkule, Lonare ambaye ni Mketwa, Ngoswe ambaye ni mwanamume, samahani, Mangwasha ambaye ni mwanamke na Wakili Mwamba. Dhamira ya nane, msikilizaji mpendwa, ni kuonyesha hasara zinazoweza kusababishwa na ubaguzi. Kabila la Waketwa wanakosa makao baada ya nyumba zao kuchomwa. Lengo la tisa, alikuwa anataka kudhihirisha umuhimu wa familia katika kuweka misingi imara ya mshikamano na wa kijamii. Malezi mazuri ya Mangwasha yanamsaidia kuinua jamii kisiasa, huku malezi mabaya ya Ngoswe yakimfanya awe mlanguzi wa dawa za kulevya na mbadhirifu mkubwa. Na dhamira ya mwisho, msikilizaji, ni kuweka wazi matatizo mbalimbali yaliyo katika jamii nyingi za Kiafrika. Matatizo haya ni pamoja na ufasiki, umaskini, ukabila na ubabe ndume. Haya yanaonekana kupitia wahusika kama Sihaba, Sagilu, Chifu Mshabaha na Mrima. Basi msikilizaji, asante kwa kusikiliza. Hadi siku nyingine tutakapokutana. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook na YouTube. Asante sana, kwa heri.